Kama sex workers pia watapewa right yao ya kufanya sex yao, ya kufanya protection yao, wanataka kupewa rules au wanataka kutolewa sheria ambao wanasema wafanye hizo vitu zao without kushikwa. Hao ni sex workers. Kwa jina zingine inaitwa watu kufanya ukahaba au wale ambao wanaitwa malaya. Ukuwe ni malaya mwanaume, ukuwe ni malaya mwanamke. Hawa wanataka right yao na court au judge unamuona hapo, wanataka kupewa sheria yao. Mi swali nauliza hivi, kama sex workers watapewa law, watapewa sheria ya kuprotect yao, kufanya biashara yao chafu, biashara yao ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, biashara ya zinaa wanaita ni biashara. What about waizi? Waizi pia wanatakikana pa wapewe sheria pia ya kuprotect yao, waibe wa protect yao. Kama sex workers watasema ni kazi, pia uwizi pia ni kazi, pia kucon watu pia ni kazi. Hizo pia basi wapewe sheria zao. Kama malaya ni kazi, hata uwizi pia ni kazi, hata con pia ni kazi. Hii Kenya tunaenda wapi? Uwizi unataka kupea sheria nini? Ukahaba unataka kupea sheria, ukahaba unataka kuprotect, ukahaba unataka kuweka ni kazi. Umalaya uweke ni kazi, umalaya uweke ni kazi. Kama umalaya umeseweka ni kazi kwa wanawake, si pia wanaume pia ni waizi, waweke pia uizi pia ni kazi. Wanaume pia ni maconmen, waweke pia conning pia ni kazi. Wanaume pia waweke broker ni kazi. Waweke wanaume pia biashara ya magendo pia ni kazi. Kama umeshaweka ukahaba ni kazi, hata uwizi pia ni kazi, hata corruption pia ni kazi, kwa sababu si unatumia energy yako, akili yako kufanya hizo uwizi, bila wewe unatumia mwili yako kupata pesa. Hii Kenya watu wajinga ni wengi sana, stupid people ni wengi sana kwa hii Kenya. Hmm? Jobless people wako wengi kwa hii Kenya. Sasa ungetaka kuweka sheria ya kuprotect watu ambao wanafanya zinaa, unataka kuweka sheria ambayo ya kuprotect watu wanafanya ukahaba, unataka kuweka sheria ambayo ina protect watu wanazini. Pia wekee watu sheria pia kuprotect wale ambao wanaiba, wawekee sheria pia kuprotect watu ambao wana con watu, wawekee sheria pia kuprotect watu ambao wana broke watu, wawekee sheria pia kuprotect watu.